Watu sana. Yeye ni jirani mwema. Sisi ukikuja kwake hata usiku kama uko na shida, hawezi kusimama kama hana, hata kama ni deni atakuombea. Kwa hivyo sisi tunaomba tufungue macho, tusimame na Baby.
Tumeongozwa uongozi wa wanaume kwa muda, si ni kweli? Si wacha tuamue kuweka mama tuone kuko na mabadiliko gani itakuwa kati yetu, si ni kweli?
Kama mmoja wetu amejitokeza na kusema ya kwamba anataka kusimama, tafadhali tusupport huyu mama na hii ndoto yake iwe ya kweli, si ndio?
Ni baadhi ya wakazi kutoka maeneo tofauti ya wadi ya Bulapesa wakimpigia debe Amina Abdi Dahir maarufu kama Baby Hustler kuwa mwakilishi wadi wao. Wakizungumza wakati wa hafla ya kumbariki na kumuidhinisha kuwania wadhifa huo, wakazi wamemtaja Baby Hustler kama mmoja wao na ambaye ameitetea jamii ya Bulapesa kwa miaka mingi na hivyo wana imani na uongozi wake, huku wengine wakidokeza kuwa ni wakati wa mama kubadilisha wadi hiyo, wakidai wanaume wamefeli.
Tafadhali wa mama, kwa sababu Baby Hustler amesimama. Wa vijana tumewapatia nafasi yao mara nyingi sana kutoka 2013 mpaka wa leo, wanasimama 10, 12, 15. Hawa ndio waliharibu nafasi yao. Kwa hivyo si tuseme kama wamama leo tujenge Baby Hustler. Mnasemaje? Baby, nani ajui Baby hapa? Anatosha ama hatoshi? Baby tunajua anatosha. Tafadhali sana, wacheni tushike moja yetu. Safari tumesema safari ni ama, safari ni ama. Tafadhali sana tujenge mama safari. Asante.
Tafadhalini, kila mwaka hatuwezi lala, tunalalia masikio mara mingi. Mara hii wacha tujaribu wa mama, tujihurumie. Unajua wamama wametulea, wametufanyia mambo yote, si mnaelewa? Watoto nani wanatuzalia? Nani anatusafisha nguo yetu? Wamama mjihurumie, tujenge Baby, tujenge hii msichana. Vijana wengi last month 2022, si mnajua vijana 19 walisimama na kura yetu ikaenda namba 20, ilikuwa ni jamaa huwa anakalia sasa. 19 yote ilienda. Tukisema Baby tuseme Baby, tusigeuke hivi na hivi. Hakuna cha kusema mtoto wangu ama kabila yangu, hiyo imetuletea shida Isiolo.
Panga hii program muda mingi sana, lakini kila mpango ni ya Allah. Tumefika hapa kwa uwezo wa Allah. Kwa hivyo sisi, Madam Baby ni chairlady yetu ya group ambaye inaitwa Fourth Street Group. Tumeanza kitambo, si leo. Sisi tumeteseka muda mwingi sana. Sisi kama wana Bulapesa hatupati viongozi, na shida sisi ni handout. Miaka enda miaka rudi, handout imetusumbua sana. Tuna vijana wanasimama zaidi ya 50 ama 20, lakini leo tumeamua mama ndio kusema. Sisi wana Bulapesa hakuna mtu amjui Baby. Baby amesimama na watu sana, yeye ni jirani mwema. Sisi ukikuja kwake hata usiku kama uko na shida, hawezi kusimama kama hana, hata kama ni deni atakuombea. Kwa hivyo sisi tunaomba tufungue macho, tusimame na Baby. Sisi wamama tuko na huruma, sisi ndio tunajua shida zetu. Bulapesa imekuwa nyuma miaka enda miaka rudi. Sisi kwa saa hii kile tunaomba tusimame na mama. Mama ako na huruma kuliko kila mtu. Ndio hata wazee wametuzaa na ni mabwana zetu na ni watoto wetu, lakini tunaomba tusimame na Baby. Sisi tumepata shida sana. Leo tukikuwa na shida, tukibebea kipata, tunaingia hapa hata usiku wa manane. Tukiwa na shida ni mama kama sisi ataelewa, atakuja kusimama na sisi. Kwa hivyo tunaomba kwa unyenyekevu, nyinyi mababa zetu na vijana zetu, msimame na Baby, Kura, tushikamane na yeye kwa sababu mimi najua kutafaulu kwa uwezo wa Allah.
Si wacha tuamue kuweka mama tuone kuko na mabadiliko gani itakuwa kati yetu. Si ni kweli? Lakini sisi tujitetei kama wamama, wanaume si tumewapea sana. Mi nadhani nikikuja Bura wakati nimetoka Kuramawe pande ile, nilikuja tukiwa na marehemu Ketope. Ndiye alikuwa MCA wetu. Anaitwa nani? Huyo ndiye alikuwa MCA. Sasa muda hiyo yote tunajenga wanaume. Si wacha leo tu change. Si tu change diet wanaume. Lakini tutawakalia. Tutawakalia hata kama tutampea kiongozi, tutawapea heshima kama mabwana zetu, kama mandugu yetu, kama watoto wetu. Tunawasihi tu mpe Baby kiti kwa wakati tuone mabadiliko.
Baby anataka elected na watu, ambapo yeye ako na uwezo ya kupiga kura ndani ya chamber, ako na uwezo ya kuleta bill motion kuhusu watu wa Bulapesa, lakini elected ako pale kudefend serikali. Sawa sawa, hao ndio wale wanaitagwa linda unga, lakini Baby anaenda kwa linda mwananchi. Wale elected ni malinda unga, wanalinda unga yao isimwagike, lakini Baby ameenda pale na kura yetu, si ndio? So ile kitu nilikuwa nataka kusema ni hivi. Hapa inataka kazi. Baby tunamjua vizuri, tunajua background yake, bwana yake tunamjua vizuri, background yake tunajua, mama tunamuona ako pale, mama amegonjeka kwa muda mrefu, si ni kweli? Sisi yote ni mashahidi. Baby ana pesa ya kupatiana. Ningeliomba tu watu wa Bulapesa wafanye vitu moja tofauti sana na haijaifanyika tena. Na hii ni request mimi nataka kuomba. Baby atengeneze kikapu. Atengeneze nini? Kikapu. Ile kikapu tuifanyie harambee. Wacheni sisi tupeleke mheshimiwa wetu na mfuko yetu. Unajua utakubali hiyo kura ipotee. Kama ulitoa shilingi yako 500 ama 1000, uta make sure mimi nitasecure ile pesa yangu ndio mheshimiwa wangu apite. Lakini kama tutaweka pesa mbele hapa tunadanganyana. Pesa itakuja itamagwa hapa. Kuna watu walikuwa kwa hiyo kiti miaka 5, waliongwa, waliuza shamba za watu na wako na pesa. Wakikuja hapa hali yetu ya Bulabao ndio ile ile, Bulapesa ndio hiyo, Bularara ndio hiyo, tutanunuliwa. Kwa hivyo tunaomba hivi, tupigeni hesabu. Na baada ya mkutano kama tujafika kumaliza, mheshimiwa akiongea, kwa sababu tumefika mwisho, tunabakia na Sharon peke yake ndio nimpatie nafasi. Nilikuwa naomba hivi, mheshimiwa, nitaomba kitu kimoja. Baada ya mkutano, angalia kila kijiji, chukua watu kwa kila kijiji, tengeneza subcommittee ya kila kijiji. Hao watu ndio watakuwa na kuombea kura mahali hauko, kwa sababu tukitoka kwa ile mlango kuna wengine hapa tutasahau. Tunataka responsibility, majukumu tuchukue. Kama kweli mnasema mnataka kujenga huyu msichana, kwangu yeye ni msichana, sisi tuko age moja na yeye. Ndio nakwambia kama tumekubali kumjenga Baby, chukua jukumu. Mimi kama Abdurrahman, kura 50 nipate nyuma mimi, si yangu ile moja tu ndio nataka kupatia Baby. Ile bali kura yangu Abdurrahman nitapiga kura 50 nipate mimi, isindikishe Baby.
Abdurrahman anasema tuombee kura, kila mtu ajitokeze, tuombee kura kila sehemu, kila kona. Make sure 2027 tubadilishe nini? Bulapesa. Bila wamama Bulapesa hawezi badilika, uongo. Wanaume hata kama ni mimi kesho nikiingia huko, ni yule ile tu. Uongo hiyo. Wamama ndio na huruma.
Mengine sasa ndio tunaanza. Naambiwa mwendo mrefu unaanza na step. Sasa leo ndo tumepiga hatua ya kwanza. Inshallah biidhnillah tuwe pamoja hivyo hivyo. Nadhani kila mtu hapa akipata kura 3 tuko sawa. Inshallah Mungu atuwezeshe, tuko pamoja.
Kwa majina naitwa Abdia Gedi. Mimi ni chairlady Somali Pastoral Community. Baby ako na ndoto.
Hii ndoto yake jamani, situfanye iwe ya kweli. Kwani inahitaji gharama? Si inahitaji tu kura yetu. Na kila mtu si yako na kura. Hebu jamani tufanye hii ndoto hii mama iwe ni ya kweli. Si ndio? And then kitu kingine nataka kusema ni ya kwamba uongozi huwa mtu apatiwi. Mtu anatafuta uongozi. Na mimi kama mama nikiona mama mwenzangu anatafuta uongozi nafurahi sana. Because hii dunia saa hizi si dunia ya zamani ya kusema mama kazi yake ni kazi ya jikoni. Si tumekataa hiyo? Si wamama tuko mbele? Ama bado tuko ile enzi ya jikoni? Kina mama tuko mbele, si ndio? So kama mmoja wetu amejitokeza na kusema ya kwamba anataka kusimama, tafadhali tusupport huyu mama na hii ndoto yake iwe ya kweli.
Kukimbilia mtu hamjui. Hamwezi kimbilia mtu ambao hamjui, lakini ule mnamjua kama baby mnamingilia paka kwa kitanda. Kweli? Kwa hivyo ndugu zangu, tafadhali sana sisi tushikane pande ya kiwanjani. Kiwanjani insha Allah biidhnillah. Mitaenda nyumba door to door. Na nitahakikisha wote wamebadilisha wale kura yao, sia ni ya Wabera ama ni ya mahali ingine, nitahakikisha wamerudisha hivi. Lakini naomba kitu moja. Sisi kile inatungusha hapa kila siku ni watu 20 kusimama. Watu 100 kusimama. Hebu safari hii mfunge macho nyinyi yote, mseme kama ni shimo moja mahali tutapigiwa bokora, ndio tutaingia zote. Ndio muone mtafika mahali.
Tusikubali kukaa nyuma kila wakati. Tupambane vilivyo.
Niliona mambo ya MCA, sijawahi ona kikao, hata wale wanasimama, sijawahi ona mtu ako serious akaleta kikao kama hii. Hii ni ya kwanza.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.